Alipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwakumbusha watu yawe mawaidha. Leo watu mawaidha yanawakera, wako tayari wasikilize taarabu, wako tayari watu wamsikilize Diamond anasema nini. Kajaa kwenye majumba jamaa huyu, kajaa kwenye majumba, kajaa kwenye maholi, kajaa kwenye nyoyo za watu, washafisidika. Na unaambiwa huyu ni au hawa wasanii kama hawa kioo cha jamii. Sijui jamii jifunze nini? Jamii yenye akili timamu inohitaji wasomi, inofikiria ukubwa wa Allah, sijui wajifunze nini kwa watu kama hawa, sijui wajifunze nini. Na watu wanawaita kioo cha jamii. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ardi, ukiwauliza hao makafiri hao, nani aliyeumba mbingu na ardhi? Na ujanja wao wote kusema Mungu hakuna, sijui nini nature, sijui nini, wamegawanyika migawanyo mitatu, sijui nini. Allah, Mungu hawezi kugawanyika migawanyiko mitatu kama kopo za tende. Adabu hawana wao, hawana heshima. Haiwezekani jambo hilo. Au mtu akadanganywa danganywa akaambiwa na washirikina twende kwenye makaburi, wakaenda kwenye makaburi. Na ukiona watu wanakubali sera ya kukaa uchi katika miji, basi ujue kwamba hao wameukubali ushirikina, kwa sababu washirikina ndio ambao wana sera za kukaa uchi. Washirikina, peleleza katika tiba zao zote, sera zao ni kukaa uchi washirikina. Twende makaburini saa 8 ya usiku tukakupeleke, halafu vua nguo, utasikia wao vua nguo. Kwa hiyo kina mama, tunakwambieni kitendo cha kwenda uchi, hicho kitendo ni ektasi za washirikina. Hilo ujue wazi. Kama unamwachia mkeo kwenda uchi, sema mke wangu sasa anataka kuwa mshirikina. Ndio, kwa sababu washirikina ndio ambao wanawaambia watu vueni nguo, na ukisikia mwanga kaanguka, basi la kwanza aibu ndo kaanguka na ungo. Aibu ya mtaani kwanza, unamkuta mwanga yuko uchi. Hizo ndo sera zao. Sasa we kataa utizame. Napeleleza mganga na kuganga kwake kote, basi washabiki wake wengi ni wanawake. Na sio kwamba wanawake tena ndio washabiki, labda anawaambia mambo ya maana. Anataka afike hapo pahala tunapopazungumza. Dawa zake atafanya, lakini anasema hii dawa tuwenye na weye, halafu ndo mshaelewa tena. Ulitaka mimi nikujazie nyama mia na watu, ina maana inafaa Si dhambi dhambi, lakini una shida. Sasa kama una shida, hili jambo tekeleza hivi tunavyokwambia. Unamkuta mwanamama yuko tayari kukufuru kwa sababu apate mtoto. Kwa hiyo yuko tayari akashifiwa akae uchi wakati apate mtoto, wakati Mwenyezi Mungu karuhusu watu wakae kama walivyozaliwa, yeye na mumewe tuna mtoto atawapo. Subhanallah.